Alikuwa gavana wa Garissa Nathif Jama amemtaja mgombea mwenza wake ambaye ni Abdi Dagane ambaye ahudumu kama naibu wa gavana wa sasa Ali Korane. Hatua ya Nathif kumteua Dagane kuwa naibu wake ni pigo kubwa kwa Korane ambaye anatetea kiti chake kwa awamu ya pili. Dagane anatoka ukoo wa Samawadhal kutoka kusini mwa kaunti hiyo, naye Nathif Jama anatoka ukoo wa Aulihan ambao unapatikana kaskazini mwa kaunti hiyo.
Nishamchukua deputy wangu ambaye alikuwa ni governor, former governor ambaye ni former deputy wa the current county government, lakini yeye ameamini na ako na furaha kuhama, ameamini kuja kwangu, amegura kutoka pale alikuwa na amekuja kwangu ili tufanye kazi pamoja.
Lakini leo mimi pamoja na komiti yangu wote tumekuja hapa kuunga mkono Mheshimiwa Gavana Nathif Jama, tujenge serikali ambayo itatumikia watu wa Garissa wote.
Nathif Jama tumeona vitendo ile alifanya, tunajua vile alifanya katika hospitali ya Garissa. Wakati wake akiwa governor, Garissa ilikuwa namba 1 mara tatu Kenya nzima. In the health sector, his government, Garissa County government was number 1. Ukienda Masalani, all the equipment that are in Masalani Hospital, all the equipment that are in Balambala Hospital, it is His Excellency Nathif Jama who took those equipment to those hospitals.
Komiti yetu walipotengenezwa, walitengeneza constitution ambaye watakuwa wanafuata wakati wanaongea mambo ya siasa. Naweza kuwahakikishia ya kwamba komiti ilifuata constitution ile ambayo walikubaliana ndo waweze kuja na muamuzi ya Abdi Dagane kuwa deputy governor.